Hapo ndipo palipokuwa na uzito wa kuona kama hili jambo ni la kawaida, na mimi siwezi kukulazimisha bila kukuonyesha kwanza umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo ninaendelea kufafanua ili uone muhimu wa jambo hili, na nakwambia utaona mabadiliko kabisa kabisa, kwa sababu hatuwezi tukapewa jambo kubwa namna hii tusijibu, si ndio? Tunapotoa wiki hii malimbuko, maanake tunamjibu Mungu kwamba tumeelewa. Hata kilichotufikisha hapa, tulikuwa na siku 7 za kutoa nini? Malimbuko, si mnakumbuka wakati tumeanza hii miaka 3? Vinginevyo hivi Mungu angepitia wapi kutuambia yote haya? Au nani alikuwa amesomea yote haya ambayo tumejifunza kwa miaka 3? Nani? Hakuna. Ilikuwa lazima Mungu awe na sababu ya kutufunulia siri, ilikuwa lazima. Sasa kama ile ya kipindi kile imetufikisha mpaka hapa, hii ambayo anapokea yeye mwenyewe akiwa juu ya nchi, si zaidi? Basi naomba ujue ni kitu gani Mungu anataka kutupa, ni kikubwa sana. Na wale wanaotoka nje pia wasingeleta wakati sisi humu ndani hatujafanya. Kwa hiyo sisi humu ndani tuanze, alafu walioko Kariakoo walete, alafu wanaotoka mataifa ya nje ndio walete. Naongea hivi hata makuhani walioko katika vituo vya Siloamu ndani na nje ya Gosheni wananisikia kwamba wanatakiwa wafundishe haya. Hata aliyeko Kenya afundishe, sawa, ili mradi ni kituo cha nini? Cha Siloamu. Aliyoko Uganda afundishe, mradi ni kituo cha nini? Cha Siloamu. Sasa Mungu yuko pale. Aliyoko Zambia, aliyoko Mozambiki naye afanyeje? Afundishe, maana ni kituo cha Mungu mwenyewe. Si mnanipata mpaka hapo? Unataka sasa mwambie Mungu asante kwa ajili ya malimbuko haya siku ya leo ambayo inafungua wiki hii, lakini tunataka kufanya toba ya nguvu kabisa, kwa kuwa utayari ulikuwa bado, sisi wenyewe tulikuwa hatujaelewa, tulifikiri ni kama tulivyozoea, kumbe sio kama tulivyozoea, ni kitu kingine kabisa Mungu ameleta. Mwambie Mungu kwanza asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako ni Bwana. Mapenzi yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia, kwa kuwa ni Mungu wa kutisha, ni Mungu mwema. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo hakujawahi kutokea. Asante kwa kutufungua, asante kwa kutuonyesha haya, nasi tunasikia kushangilia na kutukuza, kwa kuwa ni Mungu wa kutisha. Kwa damu yako imekuwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunaomba tusamehe kwa ajili ya fungu la kubarikiwa ambalo lilikuwa kwenye taifa la andiko ambalo ni Israeli ya Mashariki, na sisi taifa la ufunuo tukapewa na dunia fungu la umaskini. Tusamehe asubuhi ya leo kwa kuwa tulionekana hatustahili kumbariki mwingine. Tunaomba rehema kwa ajili ya hasira ya mataifa ambao wanaona ni kudhalilishwa kuja kuinamia taifa ambalo walikuwa wamelipatia fungu la umaskini. Tunaomba rehema kwa ajili ya mazoea ya dunia, mataifa ambao walijua ya kwamba taifa linalotakiwa kubariki wengine Israel. Tunaomba rehema kwa ajili ya kukosa utayari wa kutekeleza ibada ambayo uliifunua wewe mwenyewe siku ya jana. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya wale wote ambao wako ndani ya taifa ambao walizoea dini ambayo wakienda kwake inawaruhusu kuendelea kunywa pombe, inawaruhusu kuendelea kuwa na mke wa pili. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya dini na madhehebu ambao wanachukizwa na kanisa sasa hivi Unajua tulikuwa hatujakubali kwamba tunaweza kuwaletea vitu vizuri. Si lazima pia tukubali kwamba tunastahili. Unaamini ulikuwa unastahili wa kuletea wazungu? Sasa sisi tulikuwa tunapenda msaada tu. Ila sasa Mungu amefanyaje? Amebadilisha. Hawaleti msaada, wanaleta sadaka. Lazima wakija sasa tumeleta nini? Sadaka. Sio msaada. Msaada una masharti. Ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba wakileta wakati mwingine walikuwa wanaamini ni sadaka, lakini this time tunataka simame hapa wanaona. Jamani, tumeleta malimbuko kutoka Uingereza, tumeleta malimbuko kutoka Amerika, tumeleta malimbuko kutoka Ujerumani. Hiyo ndio tunataka kuanzia sasa hivi. Ila kabla hawajaleta sisi tulete kwanza. Sasa mzee wa toba, yaani kuanzia hao wakienda mjini leo warudi. Walete, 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 walete. Leo. Habari za kuchangisha mchango wetu watoto wajaenda shule, mimi hiyo sikubali. Walete pesa hawa malimbuko. Hawaitiki, lakini wataitika baadaye. Hamuitiki ila baadaye mtaitika. Sote tunataka kufanikiwa. Sio kwamba naomba fedha jamani, nataka wote tufanyeje? Tufanikiwe. Msije mkafikiri leo nimeamka na kuomba msaada wa fedha. Yaani mafanikio ya kila mmoja. Shibe. Lete shibe hapa. Lete shibe hapa. Lete yale maboksi ya lunch nani? Lunch box. Nikute wanatafuna wa makuhani hao. Au sio? Mbona mnaitika kwa wasiwasi? Mwambie Mungu asante Baba kwa neema yako, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha siku ya leo, baraka zako zinatisha siku ya leo. Ninakubariki na kutukuza na kuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo tunavyotokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Mungu kwa neema, kwa mambo makubwa, kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Sauti. Baadaye ulete sungura wawili hapa kutoka pale nyumbani. Sungura pale nyumbani na sungura, kwa hiyo tutaleta sasa hivi. Sawa eh? Mrudi. Oh, nataka tumalize mapema. Sawa. Ndio sawa. Ndio. Nataka nisikie na wewe unaleta nguruwe, usiniangalie bwana. Nyamaza. Wewe usimzuie bwana. Leo hapa hapa hatutakosa zizi. Usilete ng'ombe, tuna fedha. Ndio. Yaani leo nawalazimisha hata kama hamtaki. Sawa? Kwa sababu sasa nataka mfanikiwe. Nataka mtekwe nyara. Kwa sababu watakapoleta Waarabu watachukua tena. Ndio hiyo sasa lazima niwalazimishe. Kwa sababu nimeshaona lazima niwalazimishe. Unafahamu yale niliyokuwa naongea jana ni magumu sana kuongeleka. Unajua? Sio rahisi. Lakini ilikuwa lazima niongee. Yale maneno nilikuwa naongea jana hayaongeleki, lakini ilikuwa lazima niongee. Ilikuwa lazima niongee. Sitaki kudaiwa kwamba sijasema. Na waimbaji wameshaimba, tuseme kweli. Waimbaji wameshaimba. Kwa hiyo hapa leo mnaenda mnarudi. Na mimi mmeshasikia sungura wanakuja sasa. Sawa? Naomba wimbo wa kuabudu sasa, nitoe tangazo.
Mkono wako wa kuume, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni Bwana, matendo yako ni ajabu na stahili kuabudiwa. Tumeuona uzuri wako na wema wako, tumeziona rehema zako na upendo wako, tumekuona ukitufundisha, ukituelekeza, tumekuona ukituonyesha njia ya kupitia. Jina lako libarikiwe Baba mbinguni, kwa uso wako kuwepo mahali hapa katikati yetu. Baba, asante kwa kuwa umekuja kupokea kwenye malimbuko. Tunakushangilia kwa uwepo wako katikati yetu ili muujiza kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Yes. Shika neno. Ngoja niwape siri moja, futa. Ngoja niwape siri moja, futa. Niwape siri moja ili mjue kwamba tuko na Mungu. Ni hivi, tunapokwenda kutoa hii wodi ya pili, msije mkafikiri tunaharibu fedha. Mungu alikuwa hawezi kuachilia utajiri mpaka tutoe Alfa na Omega. Hiyo ya kwanza. Lakini pia tulikuwa hatuwezi kutoa sehemu nyingine yoyote zaidi ya pale ambapo sauti yake ilipitia. Kwa hiyo tumelipia sauti ya sita na ya ngapi? Na ya saba. Alikuwa hawezi kutoa. Kwa hiyo msije mkafikiri tunaharibu fedha. Na hata tunapotakiwa kurusha live ile ibada sio kuharibu fedha. Ni lazima wote wafanyeje? Wajue. Halafu uone Mungu anavyoachilia mataifa kule ndani. Lakini wale nao kwanza ilikuwa lazima wafurahi kwanza. Whether wanajua au kwamba Mungu alipitia kule au hawajui, lakini Mungu yeye anajua. Ngoja nikupe siri nyingine. Walitoa siri kubwa sana kuhusu Siloamu baada ya kuwa tunaanza kujenga msingi wa wodi ya pili. Ile ya kwanza walishangaa shangaa tu, hawakusema chochote. Lakini baada ya kuanza msingi wa wodi ya pili wakazungumza walichozungumza. Siwezi kusema hapa. Mtasikia nakizungumza siku ile ya kukabidhi. Lakini ile ya kwanza hawakusema mpaka ilipotokea ngapi? Ya pili ndio wakaongea. Kwa hiyo msije mkafikiri tunapoteza fedha. Ni laini ya nini? Ya Mungu mwenyewe. Na Mungu alikuwa hawezi kutupa hata chapa mpaka tufanye hayo tuliyofanya. Sasa wewe ambaye hujatoa ile nani ya benki unatuchelewesha kwa sababu fedha zikija tunaweka wapi? Si mmenielewa? Kwa sababu ile benki ni mikono ya kupokelea nini? Fedha. Sasa tutaweka mfukoni? Mfuko mdogo sana, hazitoshi.